Leo mapema sana Mtibwa Sugar lazima afe.
Mtibwa anakufa.
Mapema mno, ndani dakika 3 tu. Bocco kama kawaida.
Eh bwana, samahani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum Sefu.
Mwenyeji wa Moro, si ndio?
Morogoro town hapa kama kawaida.
Kwa hiyo leo mnyama anaua.
Yaani lazima afe, lazima afe. Yanga, najua Yanga wanacheza mpira huu leo, lakini waelewe kabisa kwamba leo sisi tunaua.
Yanga anachezaje mpira leo?
Wanacheza nyuma, wako nyuma Mtibwa.
Au sio?
Hii pili wamecheza Njombe mji na hii hapa leo wanacheza lakini wanaumia.
Kwa hiyo au sio?
Yaani leo jua leo kuja kubebwa tu.
Ni mwenyeji hapa Moro au?
Naam, ni mwenyeji wa hapa Morogoro.
Leo Mtibwa anashuka pale katika dimba la Jamhuri Morogoro, anamkaribisha Simba mnyama kutoka Dar. Unaongeleaje mechi ya leo?
Mechi ya leo nasema kwamba ni nzuri kwa sababu Mtibwa tunawaheshimu na timu nzuri vile vile. Wana wachezaji wazuri, wana performance vizuri sana, lakini na sisi tumejipanga vizuri katika kupata ushindi kwa siku ya leo, sababu ushindi kwetu ni muhimu sana vijana wa Simba leo.
Kwa hiyo ni mnyama.
Naam.
Eh bwana, leo unampa nafasi Simba kushinda au unampa nafasi Mtibwa kushinda au mechi ya leo unazungumziaje katika matokeo?
Mimi naizungumzia kwamba Simba leo atashinda goli 2.
Goli ngapi? Na nani unampa nafasi ya kufunga leo? Kichuya, Bocco, nani nani?
Sawa, leo nafikiri atakayeshinda ni Jiang na Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin na Jiani.
Naam.
Au sio? Asante sana. Huo ni mtabiri mwingine kutoka Morogoro, anampa nafasi Jiani na Mzamiru Yassin kufunga leo. Eh bwana, kama ulivyosikia mashabiki mbalimbali, wengine wanaipa nafasi Mtibwa, wengine wanaipa nafasi Simba. Hii ni Shutikali TV. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube na pia usiache kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram, jina ni Sika TZ. Asante kwa leo, tukutane wakati mwingine.